Nyota wa Afrika Kusini Ashleigh Moolman ndiye bingwa wa makala ya mwaka huu ya mashindano ya mbio za uendeshaji baiskeli barani Afrika kwa wanawake. Moolman alitawala siku ya nne katika kaunti ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet. Moolman alichukua uongozi wa mbio hizo kwa kilomita 104 katika kilomita kadhaa za mwisho na kuwatifulia wenzake kivumbi, huku akimaliza mashindano hayo kwa dakika 7 kabla ya Dawit Mengs wa Eritrea aliyemaliza wa pili, huku Daine Ingabwire akiridhika katika nafasi ya tatu. Katika kitengo cha wasiozidi umri wa miaka 23, Dawit Mengs wa Eritrea aliibuka kidedea, huku Jazila Mwamikazi wa Rwanda akimaliza wa pili, naye Fiseha Suzana wa Eritrea akafunga orodha ya watatu bora. Mkenya Monica Jelimo alimaliza katika nafasi ya huko chini 14 katika vitengo vyote.
I raced in Eritrea in 2011, and it was one of the most special memories I've ever had on the bike because of the support in Eritrea. I've never been to Rwanda. I hear it's also really amazing there, so I can't wait for the World Championships next year. But Kenya, it's also amazing, really incredible to see the support out there today. And now I know why it's called the home of champions.
Also, we move forward to make sure that we support clubs that are established from the grassroots.
It's a perfect organization. The race was safe, perfectly organized with all the technologies, but more importantly, the enthusiasm from the people was really amazing to see. So well done, Kenya. That's a great organization.